Gift Mo, mtoto wa miaka 4 kutoka jimbo la Makueni, Kenya, ni miongoni mwa watoto 12,500 waliofanyiwa upasuaji wa kurekebisha tatizo la kupasuka mdomo kwa hisani ya mashirika ya Smile Train na Kids Operation Room. Gift alizaliwa akiwa na cleft lip na palate, tatizo ambalo kwa mujibu wa mama yake lilikuwa la kwanza kuwahi kutokea katika kijiji chao. Tatizo hilo lilimfanya Gift kushindwa kunyonya maziwa ya mama yake alipokuwa mchanga.
Ilibidi tupelekwe nasari kwa sababu maziwa haingetoka kwa matiti ingie kwa kikombe. Nikamue, yani haingeweza kutoka juu. Unajua mtu akijifungua matiti na kuanga imeshikana, lazima mtoto aweke meno kwa matiti ndio maziwa itoke. Sasa nilikaa kaa kaa kaa, after 3 days kaanza kutoka sasa hiyo maji, akaacha kupewa.
Wazazi wengi Afrika hukataa kuidhinisha upasuaji wa kurekebisha tatizo hili, lakini matatizo aliyoshuhudia Gift yalimfanya Martina kukubali msaada huo kwa mwanawe. Furaha ya mama huyo inadhihirika anapomwona mtoto wake amekuwa kama wengine. Programu ya mashirika hayo kutoa upasuaji bila malipo imekuwa afueni kubwa kutokana na gharama ya juu ya upasuaji kurekebisha tatizo hilo. Samuel Mo aliye pia na umri wa miaka 4 alizaliwa pacha na dada yake ambaye hakuwa na tatizo hilo.
Alikuwa kibonge.
Kwenye picha hii Samuel anaonekana mtoto mwenye afya licha ya kupasuka mdomo wake wa juu.
Anaogopa kwa sababu ya itikadi, kwa sababu ya utamaduni wao, kwa sababu ya mambo kama hayo, but ni kule kukosa elimu, ignorance. Kama hawajapata elimu juu ya mambo haya, basi watakuwa wanafikiria hayo ndio tu wanayojua ya kitamaduni chao, itikadi zao. Itakuwa ni vizuri kwamba wakielezwa wataweza kupata msaada huu.
Wataalamu wa afya wanasema kuwa hakuna sababu maalum ya watoto kuzaliwa na tatizo hili la kupasuka kwa mdomo.
For the cleft lip, at around 2 to 3 months we can do it.
Upasuaji wa mdomo yani cleft lip unaweza kufanyika katika miezi 3 ya kwanza, lakini kama kuna tatizo kwenye kaka la mdomo tunaweza kuchelewesha miezi 6 hadi mwaka mmoja, kwa sababu kama mtoto ameanza kuzungumza inatakiwa afanyiwe operesheni katika kaka la mdomo ili kufunga hilo shimo na ili aweze kuzungumza. Hayo ni mawili. Tukija katika swala la meno, muda mwingi tunachelewesha miaka 7 hadi 8.
Barani Afrika, shirika la kimataifa la Smile Train linatoa huduma bila malipo kwa upasuaji wa cleft lip katika mataifa 42. Changamoto kuu katika mataifa hayo ikiwa ni miundombinu na ukosefu wa madaktari wa kutosha wenye utaalamu wa kufanya upasuaji salama wa watoto. Kwa ushirikiano na shirika la Kids Operation Room walifungua chumba hiki cha upasuaji maalum kwa watoto ili kuhakikisha upasuaji salama. Pia waliwaelimisha madaktari na kuweka vifaa vya kisasa katika chumba hiki. Emily Manjeru ni afisa wa mawasiliano katika shirika la Smile Train.
Tulipofanya ile pilot study tuliweza kuona kwamba tukiweka solar system inaweza kukaa karibu masaa 6 bila hata kuhitaji umeme wa kawaida ama kuhitaji kuwa charged. Hiyo inamaanisha kwamba daktari hata hatajua stima zikipotea. Ile solar ikisha immediately maisha yanaendelea, daktari anaendelea na kazi yake. Kwa hivyo tunatatua matatizo mawili makubwa, kwamba tunatatua ile issue ya kuweza kuhakikisha safety ya yule mtoto anapofanyiwa upasuaji, na at the same time tunafanya conservation ya climate.
Ulemavu wa cleft lip unampata mtoto mmoja kati ya 700 wanaozaliwa duniani, na matibabu yake yanahitajika umakinifu mkubwa na usalama katika kurekebisha tatizo hili.
Uwepo wa chumba maalum cha upasuaji kwa watoto ni mwafaka katika kukabiliana na vifo ama madhara zaidi kwa watoto wanaohitaji upasuaji kwa wakati unaofaa, ikiwemo matatizo kama vile ya cleft na mengineo. Amina Chombo, VOA, Hospitali ya Rufaa Makueni.